Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Diamond Platnumz baada ya Romy Jons bwana kuwa amejitokeza kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuwa amemposti Zari the Boss Lady akiwa anacheza ngoma ya mapozi ya kwake Diamond Platnumz kama kusupport kwamba bwana jamani, nendeni mkaangalie ngoma ya kwake Baba T, ngoma mpya ameweza kutoa na nini na vitu kama hivyo. Na Diamond Platnumz bwana akaja aka post ile video ya Zari Boss Lady akiwa anasikiliza hiyo ngoma ya mapozi, alafu nakuja na kusema Mama T Zari Boss Lady anakwambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150. Vile anapata raha vizabida zabina, mtamwambia nini? The Boss Lady, mzungu wa roho. So maana yake Diamond Platnumz mwenyewe anamuona kabisa kwamba Mama T hanaga shida, ni mtu fulani hivi ambaye ni mzungu wa roho, hana shida. Unaona bwana, hana shida kabisa. Pale ambapo anaona mimi hapa naweza nikasapoti, basi anasapoti. Sasa Romy Jons yeye akaja akamleta Tanasha Donna Oketch kwamba bwana Tanasha Donna Oketch, yani sasa hivi akasema kwamba yani sasa hivi Diamond Platnumz kwa vile ako na pesa kinachomata sasa hivi ni nguvu ya pesa, basi Diamond Platnumz anatifuatifua vile ambavyo anataka yeye. Anatifuatifua vile ambavyo anataka yeye ni kwa sababu ako na pesa. So ameanza kwa kumposti Zari Boss Lady, then sasa hivi tu atamposti pia Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo ameandika Romy Jons, lakini naona watu wamekuja na kuanza kupinga. Wengine wanasema bwana Tanasha kasha move on, hawezi kufanya huo ujinga wa kucheza ngoma za kwake Diamond Platnumz. Wengine wanasema sijui hivi, wengine vile, wengine wanasema kwamba hapana, Tanasha mbona bado yuko karibu na Diamond. Wengine wakasema kwamba Tanasha hawezi kwa sababu si mtu wa matashtiti kama hayo. Wengine wakasema kwamba yule ni mpole, hawezi kucheza ngoma za kwake Diamond Platnumz. Lakini kwenye upole hapo na kucheza ngoma mimi nakata, kwa sababu waga anacheza sana ngoma za yule nani yule msanii kutoka Nigeria, nani huyo, sahau jina lake bwana. Waga anacheza sana ngoma zake. Kwa maana yake unaweza hata usicheze, kwa sababu hata Zari Boss Lady hajacheza, ni ameposti tu akiwa anaendelea na mambo yake huku hiyo ngoma ikiwa inapigwa. Unaona bwana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini watu wanasema kwamba Tanasha kashavuka huko, hawezi tena kujipendekeza kwa Diamond Platnumz kama ambavyo anajipendekeza Zari Boss Lady. Romy Jons ameandika kwamba pesa ni raha sana nyie. Diamond Platnumz anatifuatifua tu vile ambavyo anajisikia. Sasa hivi anamposti, sasa hivi tu atamposti Mama NJ akicheza mapozi. Naona bwana, lakini watu wamekataa hapa na kusema kwamba Tanasha na Diamond Platnumz kwamba anasemaje huyu? Anasema na Tanasha na Diamond Platnumz bado wanapendana. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Romeo, tatizo lako hunaga siri brother. Yakaja akasema Romeo huna tofauti na Oscar Oscar. Sasa kwamba hapo pa Mama NJ mtangoja sana. Diamond Platnumz hajawahi kuposti nyimbo yake pia. Anasema yeye alee mtoto tu basi. Naona bwana, kwa watu wanasema kwamba Diamond Platnumz pia hajawahi kuposti ngoma ya Mama NJ. Kwa Mama NJ yeye sio mjinga, acheze ngoma ya Diamond Platnumz. By the way pia Tanasha toka ametoka kwa Diamond Platnumz hajawahi kuonekana hata akisikiliza ngoma ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni unyama unyama Mererani Arusha. Kama zile movies za kina J Plus. Kwamba unyama unyama Mererani Arusha. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Diamond Platnumz pia hajawahi kuonekana anacheza ngoma za Tanasha. Kwa hiyo Tanasha yeye hawezi kucheza ngoma za Diamond. Kwa hiyo anasema walee tu mtoto basi. Kwa sababu kwamba wewe hujui mapenzi, mtu mkiachana huku unampenda sana, ni ngumu kumuunga mkono. Haujasikia mtu kaua kisa mapenzi. Tanasha akiwa na mume kama Zari Boss Lady, Diamond mwenyewe atakufa na pressure. Yule alipendwa sana na Diamond Platnumz. Naona bwana, so hapa anasema hivyo kwamba bwana watu kama mlikuwa mnapendana sana siku mkiachana basi inakuwa ni ngumu sana kuungana mikono kwenye kazi au kwenye vitu vyenu. Naona bwana, inakuwa ni kama kuchukiana chukiana tu. Ya huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nampenda sana Zari Boss Lady. One day Diamond Platnumz atarudi kwa Zari Boss Lady. Anasema kwamba ili waweze kulea watoto wao kwa pamoja. Huyu mwanamke ana deserve kuwa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba kwa sababu ni mwanamke ambaye ana handle pesa, anajua kutunza ndoa na anaombea one day waweze kuwa wote. Kwa sababu kwamba Diamond ni mtu wa kufa na pressure kisa mwanamke kweli. Anasema huyu jamaa waga hajali wala nini. So huyu hapa maana yake amemjibu yule aliyesema kwamba Diamond Platnumz pamoja Diamond Platnumz hawezi kusapotiwa na Tanasha kwa sababu Tanasha yeye waga support vitu vyake. Anasema kwamba Diamond Platnumz pia wanachukiana na Tanasha kwa sababu Diamond walipendana sana na Tanasha. Na Tanasha siku akipata mwanaume kama Zari Boss Lady, Diamond Platnumz atakufa kwa pressure. So huyu hapa akaja akasema Diamond sio mtu wa kufa na pressure. Diamond Platnumz hawezi kufa na pressure kisa mwanamke. Anasema kwamba huyu jamaa waga hajali wala nini. Yeye yuko busy na mambo yake. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba bwana eti Tanasha Donna Oketch akipata mwanaume mwingine Diamond Platnumz itamuuma sana au itakuwaje, au atachukulia poa tu kama ambavyo ilivyo kwa Zari Boss Lady na Shakibu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia hebu niwekee comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.